Umuhimu wa kuwa na watu waliobarikiwa nyumbani mwa Mungu. Huo ndio ujumbe ambao nataka nikupe. Umuhimu wa kuwa na watu waliobarikiwa nyumbani mwa Mungu. Mungu anapotufungua, anapotuponya, anapotuinua, anataka tukae nyumbani mwake. Tukae nyumbani mwake kwa lengo maalum la kumtumikia. Tutamtumikia vipi Mungu? Tutamtumikia Mungu kwa kazi za mikono yetu ambayo ametubariki. Tutamtumikia Mungu kwa baraka za afya ambazo ametupa. Anatupa afya leo ili tuweze kumtumikia sawa sawa. Nyakati za Biblia, maandiko yanawataja watu ambao walikuwa wamebarikiwa na Mungu na wakasimama na Mungu sawa sawa. Nitakuonyesha kwa sababu Bwana ameshaniambia maisha unayokwenda kuishi. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, napokujengea msingi wa ujumbe huu. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Twende vizuri. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye Yesu akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Huyo Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Angalia mchakato huu wa ufunuo ulivyokuwa. Huu ni ujumbe maalum kanisa husika linapewa, nabii husika anapewa, lakini nabii hatakiwi kuchukua peke yake. Kuna watu ambao wamekusudiwa lazima waubebe ule ujumbe, washirikiane naye, waupeleke. Lakini unapitia michakato gani? Umetoka kwa nani ukaenda kwa nani? Kuna mikono zaidi ya mitatu. Angalia, anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Mungu ukaenda kwa Yesu. Tuko pamoja? Ulipotoka kwa Yesu, anasema hivi, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo yanabudi kuwako upesi. Naye huyo Yesu huyo akatuma kwa mkono wa malaika. Mungu amempa ufunuo, amechukua ufunuo wake akampa Yesu. Yesu na yeye akafuata itifaki, akampa malaika. Alafu malaika anasema, na kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo ufunuo umetoka kwa Mungu ukaja kwa Yesu, umetoka kwa Yesu ukaenda kwa malaika. Umetoka kwa malaika akaonyeshwa, akapewa nani? Yohana. Alafu Yohana alipokea sasa, na yeye anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Asia ndogo au Uturuki ya leo. Yupi huyo? Malaika wa kanisa la Efeso. Nani? Mtumishi wa Mungu wa mahali pale sasa. Mtumishi wa mahali husika ambaye ndio kiongozi mkuu, yeye anaitwa malaika kwa sababu ni mjumbe wa ile eneo. Mungu anapotaka kusema na kanisa na watu wake namna hii, lazima amtumie mtumishi wake wa kanisa husika. Lakini mtumishi aliyekaa sawa sawa na nani? Na Mungu. Sasa angalia huu ufunuo umetoka kwa Mungu ukaja kwa malaika, kwa Yesu. Kwa Yesu, Yesu akampa malaika, malaika akampelekea Yohana, alafu Yohana anaupeleka sasa kwa malaika wa kanisa husika. Makanisa saba yaliyokuwa Asia ndogo ya nyakati zile, kila mtumishi anapewa ujumbe wa kwake. Alafu baada ya wale watumishi kupewa madhabahuni kama hivi Suguye, sasa tungeweza kusema kwa ufunuo wa Mungu ambao alimpa Yesu, Yesu akampa malaika, malaika akampelekea Suguye, Suguye akawaambia watu wake. Unanisikia? Sasa ule ujumbe ambao watu wanapewa, wana kazi ya kusimamia. Ujumbe lazima ufike mbali. Ujumbe haukusudiwi kufika mahali pamoja namna hii, lazima ufike mbali. Na kama unatakiwa ufike mbali, Mungu anatengeneza njia Ya namna ya kufika mbali. Wakati Mungu ameniita, aliniambia kwa muda mfupi nitataka ujumbe ambao nimekupa ufikie ulimwengu. Akaniambia lazima nitakupa television ya kuwafikia mataifa. Ufunuo ulikuwa kwa Mungu, umepitia njia mbalimbali mpaka ukatokea kwangu. Ulipokuja kwangu nikawashirikisha watu wa Mungu, wakafanya, tumefika hapa leo. Lakini bado Mungu anasemaje? Anasema na wewe leo kuna kitu anakwenda kufanya kwako, lazima uwe tayari kutumika na ujumbe wa malaika wa Bwana mahali hapa. Uwe hai, uwe hai, uwe tayari. Kama uko tayari, wewe sema polepole huko uliko, mimi siko tayari. Wala uponywi, ubarikiwi, kwa sababu Mungu anataka aliye tayari. Lakini usije ukadhani kwamba utakapokuwa umekaa nyumbani mwa Bwana kama hapa na Nabii Suguye mkatumika pamoja, usidhani kwamba wewe utakuwa ndio wa kwanza. Usidhani kwamba sasa mimi nina gari yangu nzuri, naendesha hama, na cheo, na makampuni yangu, mimi niko hivi na hivi na hivi. Inakuwaje sasa nikae hapa alafu inakuwaje? Mbona watu wanaofanana mimi hawako wengi sana? Kumbuka wewe sio wa kwanza na hauko kwa ajili ya watu wengi, uko kwa ajili ya Mungu mmoja. Uko kwa ajili ya Mungu aliyekuumba, ambaye alijua maisha yako yalipokwama, ambaye huyu Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Umepita huduma ngapi, makanisa mangapi, kwa nini leo uwepo hapa? Wale ambao Mungu hajakusudia wasiwepo leo hawapo. Mpaka unakuwepo, Mungu amekusudia uwepo. You are not here by mistake. You are here because God has planned you to be here. Anataka kubariki. Hujakuja hapa kwa bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu wewe uwepo, na anataka kubariki. Nyakati za Yesu, Yesu alikuwa anawatembelea watu ambao wameinuliwa na wasioinuliwa ili aweze kuinua. Mfano Nikodemo. Angalia jinsi alivyomtembelea Nikodemo. Nikodemo alikuwa sio mtu wa kawaida. Alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa ni mkuu. Tena alikuwa mkuu wa Wayahudi. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mstari wa pili, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana asifiwe sana. Nikodemo anakwenda kwa Yesu, anakutana na Yesu, na Yesu anatengeneza naye urafiki. Anajua kabisa kwamba huyu ni mkuu. Na Nikodemo alikuwa anajua kwamba Yesu anaweza akaongea na watu wa kada zote. Anaweza kuongea na watu wa aina zote. Na alijua kabisa kwamba Yesu anapenda watu wainuliwe, wasibaki chini. Anafika anamwambia, Rabi au mwalimu, najua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, una nguvu za kutosha. Sifa nyingi anatoa. Anasema kwa mtu wa kawaida hawezi kufanya ishara kubwa na miujiza kama unavyofanya wewe, isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye. Baada ya hapo Yesu anamwambia, okay Nikodemo, sikiliza. Anamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona wala kuurithi ufalme wa nani? Wa Mungu.
Anazungumza habari ya mtu kuwa mwana, habari ya mtu kuwa mwana wa Mungu. Anasema kile ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa lugha nyingine, anamtaka Nikodemo ambaye ni mkuu ili aweze kumaintain ukuu wake, azidi kuwa mkuu, azidi kuwa vizuri katika uheshimiwa, ni lazima azaliwe mara ya pili. Lazima awe tayari kusema mimi ni mwana wa Mungu kweli kweli. Amwambie inawezekanaje bwana mtu kuzaliwa mara ya pili? Anasema umekuwa kipofu kwa sababu neno liko mbali na wewe. Umekuwa kipofu wa kiroho. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Baba yako na mama yako walifanya kazi ya kuzaa, kulea, imetosha. Lakini sasa kuna roho anayeizaa roho yako ni Mungu. Na mambo mengi ambayo mwanadamu yanamkuta, yawe ni mabaya au mazuri, yanaanzia rohoni. Ili Nikodemo uweze kushinda vizuri, umuone Mungu, uingie kwenye ufalme wa Mungu, lazima uzaliwe tena mara ya pili rohoni. Roho yako itengenezwe, roho yako ibadilishwe, roho yako ifanywe upya, roho yako ina uhusiano na Mungu. Hapa ndipo kwenye injili ya maana ya Yesu Kristo, ya namna mtu ambavyo anaweza kufanywa kuwa mkuu, lakini aliye mkuu anaweza akakaa sawasawa na Mungu na akalinda ule ukuu wake sawasawa, hata kwa kiwango cha kuwa juu zaidi. Kuzingatia upya wa roho yako, kuzingatia upya wa roho yako, yanayokukuta mwilini leo, vita ya kiroho, mke kafanya hiki, watoto wamefanya vile, mali imetokea ili baya, mali imetokea ile baya, mara majini yameingia, mashetani yameingia, mara wanataka kukuua. Vita hii inapiganwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kushindwa kwako kunaanzia rohoni kwanza, na kama rohoni umekufa, mwilini huwezi kuwa mshindi. Kama rohoni uko vizuri, mwilini lazima utakuwa mshindi. Anayekwenda kufanya zinaa, kuiba, kusema uongo, ile vita imeanzia rohoni. Mipango ya adui ya kumkosesha mtu yule imeanzia wapi? Rohoni. Amekuwa weak rohoni, amekuwa dhaifu rohoni, na baada ya kuwa dhaifu rohoni, kupigwa kwake kukawa dhahiri katika mwili. Akajikuta ghafla huyo ameenda kufanya zinaa. Alafu asema, ilikuja nikafanya kitu hiki, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimemfanyia hivi mume wangu? Kwa nini nimemfanyia hivi mke wangu? Mimi sikupenda. Hivyo hivyo akienda akiiba, hiki tu, kwa nini nimechukua hiki? Amesema uongo, kwa nini nilisema uongo? Kwa sababu sio utashi wake uliomsukuma kufanya. Kuna nguvu nyingine ambayo imemsukuma kufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hakutaka kufanya. Hiyo nguvu ipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ukiwa na nguvu mwilini huwezi kushindwa. Na ndio maana Yesu anasema aliyezaliwa kwa mwili ni mwili na aliyezaliwa kwa roho ni. Yesu amemtembelea Nikodemo, na Nikodemo anakuwa tayari kujifunza kwa sababu anajua hii ndio njia ya pekee ya yeye sio tu kumjua Mungu, lakini kumaintain ile position yake ya ukuu. Ukuu usiokuwa na Mungu ni majanga. Ukurugenzi wa makampuni makubwa na kuwa na fedha, kama hauna Mungu ni majanga. Kama hujajiconnect na Mungu sawa sawa ni majanga. Wakati wowote unaweza kuangamia. Wakati wowote unaweza kupotea. Lakini niseme nini? Wakuu waliofanikiwa wakati wa Biblia walijua namna ya kutembea na Mungu. Walijua namna ya kukaa na Mungu sawa sawa. Hawakukubali ukuu Labda walioupata baada ya kuombewa uwapoteze katika uso wa Mungu. Hawakukubali ukuu waliopata hata kabla ya kuombewa, kwamba sasa wamemjua Mungu afu wapotee machoni pa Mungu. Hapana, walikuwa na bidii ya kukaa na Mungu. Walikuwa tayari kufanya kile ambacho Mungu alitaka wafanye kwa faida yao wao, sio kwa faida ya Mungu. Luka, tunaangalia hapo kwamba Yesu aliweza kukutana na Zakayo aliyekuwa mkuu wa watoza ushuru. Luka 19:1-10, Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Sema na mimi, mkubwa mmoja. Sema tena, katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Yesu alikuwa hawachukii hawa. Mungu hawachukii hawa. Nani amekwambia? Kuna watu wanakuwa na maandiko dhaifu. Hata Yesu alisema tajiri ni vigumu kuingia mbinguni. Soma kuanzia juu upate picha kamili. Ukikaa na watumishi wa Mungu ambao kila wakati wanapinga mafanikio, wanapinga utajiri, nikwambie wanakuingizia roho ya umaskini. Na ikiwezekana waulize, je, mtumishi, baba mchungaji, nikikuletea gari, shehe, padri, nikikuletea gari, utaendesha au utaendesha? Muulize mtumishi wa Mungu, nataka nikujengee gorofa, utaishi? Alafu aseme, mali mimi sitaki. Thubutu. Mtumishi, nimeguswa, nataka nikuletee VX ili ikusaidie kwenye kazi ya Mungu hapa na hapa na pale. Ndio nini? VX ni zaidi ya milioni 80. Kwa kweli nitaikuta mbinguni. Mtumishi, naomba akaunti yako, nataka nikaweke kidogo sadaka Bwana amenipa na milioni 50, nataka niingize kwenye akaunti yako. Akwambie usiingize. Hiyo hapana, hiyo usiingize. Hiyo naomba ukae na wana usiingize. Utampata ng'o. Na kama hamna, kwa nini hawawaambii ukweli? Inawezekana wakati mwingine huyu mtumishi hajui neno, kwa sababu wako walioibuka na elimu ndogo za Biblia hata za darasani, wakatoka na kamstari kamoja, wakatoka na mstari unasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa anakuja anakufariji kwa hilo. Sikiliza, mateso ya mwenye haki ni mengi, kwa hiyo vumilia hayo mateso, kwa hiyo wewe ufe na magonjwa. Sikiliza, maandiko yanasema mbinguni tunaingia kwa dhiki, kwa hiyo vumilia dhiki. Kwa hiyo mpaka bwana, mbinguni tunaingia kwa dhiki. Ngoja nikwambie, mateso au dhiki za duniani ni sawasawa na jehanamu ya kwanza hapa duniani. Umekosa chakula, biashara ziendi, kipigo ndani na mume wako, anakuja pasta anakuambia vumilia, ndio safari ya mbinguni ilivyo. Jiulize swali, huyu pasta akienda nyumbani na mkeo anaishi hivyo? Na mmeo anaishi hivyo? Kwa hiyo wewe uende ukakae namna hiyo. Hata amesema mtumishi mateso ni mengi, kwa hiyo wewe kung'uta tu mwili na la msingi naingia mbinguni. Watabomoa reception yote hiyo. Unaona, mwisho wa siku wako wanawake ambao walivumilia huo ujinga, wanafika mahali wanakaa kwenye vikao, watu wanaongea wanachekesha. Ukifika muda wa kucheka, kwa sababu hapa hamna kitu hapa. Anasema, lakini dada maana akifanya hivi meno hamna, wameng'oa meno, mapengo yamejaa hapa. Jamani, hivi ni ya kweli haya eh? Sasa wewe mbona mkono hutoi? Nundu zimejaa, uso umekuwa mwekundu. Jamaa, kwenye maombi yupo, sijui kapu la mchungaji yupo, lakini ukimuuliza sasa, hii unashinda shindaje? Baba mchungaji amesema mateso ya mwenye haki ni mengi, tunaingia mbinguni katika dhiki. Na wewe unayakubali. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa.
Ukiona kifo mbele yako, kifo kinakuja. Ukiona mateso yanaendelea, yataendelea tu. Kuwa mwangalifu na unachosikia. Na maandiko yanasemaje? Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo unasikia nini? Lazima uwe mwangalifu. Anayekwenda kwa mganga wa kienyeji hakurupuki tu, anakuwa amesikia. Hey, dada, hey, baba, kuna fundi pale. Yeye anakuambia ukikaa tu kwenye kigoda hivi, anajua kila kitu. Fundi nakwambia twende. Hey, kweli eh? Hey, nakwambia mimi nataka kwenda kwenye maombi. Au ndio waongo, fundi yuko pale. Fundi bei gani? Usijali, mimi nitakulipia kuingilia. Umesikia imani imeongezeka, twende. Imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia nini? Unachosikia kinaweza kukuinua, kukupromosha. Kinaweza kukubariki au kikakulaani. Ikifika mahali kwa nafasi ulionayo ukashindwa kumshuhudia mwingine, na kwambia Mungu atakudai. Kila mmoja kwa nafasi yake Mungu amempa watu wa kuzungumza nao. Kama ni mwanafunzi na wanafunzi wenzako, ni mfanyabiashara na wafanyabiashara wenzako, ni mwanasheria na wanasheria wenzako, ni waziri, mbunge, rais, una wenzako. Ile nafasi aliyokupa Mungu, anataka watu wa nafasi ya kwako wamjue Mungu kupitia wewe. Usipofanya hivyo, narudia tena, Mungu lazima atakuuliza. Atakuuliza, nilikupa hii nafasi, uliitumiaje? Nilikupa hii nafasi, uliitumiaje? Uliifanya fanyaje? Narudia tena, mimi nikitoka kwenda kumuonya, nikienda kumuonya prophet mwenzangu, rahisi sana kunielewa. Naambia prophet, no, unavyoishi sivyo. Mungu hataki uishi hivyo, anataka uishi hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, kweli prophet, nimekuelewa. Na nimeshafanya hivyo mara nyingi tu. Na wengine walirudi kwenye mstari. Lakini hawezi kutoka mtu wa kawaida akaenda akamuonya prophet, prophet akamuelewa. Haiwezekani. Mafuta yale yanagongana. Tunahitajiwa sana na Bwana kama Yusufu. Yusufu alikuwa tayari kuchukua mwili wa Bwana kwenda kuulaza kwenye kaburi. Mungu anataka tumhudumie mpaka dakika ya mwisho. Anataka tumtumikie mpaka dakika ya mwisho. Tuwe tayari kuwaonyesha adui zetu kwamba tunajua tuko na nani. Tuko na Mungu wa kweli, tuko na Baba wa kweli ambaye ni msaada kwa dunia, katika jina la Yesu. Kanisa la kwanza, nazungumza kanisa lile ambalo Yesu aliacha baada ya kupaa kwenda mbinguni. Kanisa la kwanza lilikuwa na watu matajiri na wenye vyeo wengi, na yalikuwa ni matokeo ya Yesu kuwaombea, mitume kuwaombea, mitume kuwa nao karibu. Mungu anapokuponya, narudia tena, lazima ujue kuna ngazi na kupandisha, anataka uwe mtu fulani. Uwe mtu fulani, uwafikie wale watu ambao wanajiona wao ndio wao, kumbe hawajawa bado wao. Anajiona yeye ni yeye, kumbe hajawa bado yeye. Maandiko yanasema mtu akijiona ni kitu wakati si kitu, anajidanganya nafsi yake mwenyewe. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 4. Alafu tutasoma tena mstari wa 12. Kama umepata hapo sema amen. Matendo 17:4, maandiko yanasema, wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila. Na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana Na wanawake wenye cheo si wachache. Hawa wameshikamana na mitume, wameshikamana na Paulo na Sila. Kumbuka sura ya 16, hiyo Matendo 16, Paulo na Sila wanaingizwa gerezani, wanapigwa bakora kwa sababu walimfungua chizi mmoja aliyekuwa mwaguzi. Walimfungua mganga wa kienyeji mmoja. Alafu wale ambao walikuwa wanamtumia mganga wakakasirika, wakashawishi watu, wakawakamata Paulo na Sila wakawatia gerezani. Paulo na Sila gerezani wakawa wanamsifu Mungu, wanaimba nyimbo za kumsifu. Malaika wakashuka, nguvu ikashuka, milango ya gereza ikafunguka yenyewe. Ile minyororo waliokuwa wamefungwa kwenye miguu na kwenye mikono na yenyewe ikawaachia. Baada ya hapo heshima ikaongezeka. Mkuu wa gereza akawa wa kwanza kumkuachukua, akawaosha mwenyewe yale mapigo, vile vidonda akawaosha, akawapeleka nyumbani kwake, akawaandalia chakula, wakala chakula. Wametoka pale mitume wakaanza kuhubiri injili tena. Sura ya 17 sasa wanawake wengi wenye cheo wakasema tuko tayari kusupport watumishi wa Bwana, tuko tayari kushikamana na hii injili, kushikamana na hii miujiza na hizi ishara zifike mbali zaidi. Wanatajwa na wanawake wengi wa Kiyunani, Wagiriki, sio wanawake wa Israeli, wa taifa lingine, watu wa mataifa ambao hawakuwa na sifa ya kuchangamana na wana wa Israeli. Sio Wayahudi, sio Waebrania, hawapo kwenye dini ya Mafarisayo wala sio Masadukayo, lakini wanatokea wanashikamana na Paulo na Sila, watumishi wa kweli wa Bwana. Wanasema cheo chetu, ukuu wetu, biashara zetu zitatumika na nyinyi, ili Mungu azidi kutinua, ili Mungu azidi kutubariki. Wakashikamana nao. Hilo ni kanisa la kwanza. Angalia tena pale 12, mstari wa 12. Hiyo Matendo 17:12. Matendo 17:12. Anasema hivi: basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Hapo wametajwa tena, wameongezewa na wanaume wenye cheo. Huwezi kujisifia na cheo wakati hauna Mungu wa kweli. Umeshika dini tu, hujamjua Masihi wa Bwana wa kweli ukashikamana naye, wewe kujisifia. Hao wametajwa, wameingia kwenye orodha kwa sababu walimjua Mungu wa kweli, wakashikamana na mtumishi wa kweli Paulo. Uwe hai. Mungu anakuhitaji. Nasema Mungu anakuhitaji. Anakuhitaji vile ulivyo, nafasi yako ulionayo akupandishe kutoka chini akuweke juu, na pale ulipo juu akupandishe zaidi juu, ili uweze kuifanya kazi yake sawa sawa na Masihi wa Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu. Mimi Prophet Suguye nakupenda, sijui wewe. Nakupenda, iwe tulikaa tujakaa, tuliongea tujaongea, ninakupenda kwa sababu najua kuna mahali Mungu anataka kupeleke kwa ajili ya ufalme wake. Sio tena Tanzania nakusubiri, dunia inakusubiri. Nasema dunia inakusubiri. Dunia inakusubiri. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 50. Yote hii yakusaidie wewe ili ujijue baada ya hapa wewe ni nani. Matendo ya Mitume 13:50. Biblia inasema, lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua. Angalia vizuri hapa. Wayahudi ni walikuwa wapinzani wa Yesu na wa kanisa la kwanza. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Unaona? Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji. Hao wanawake wataua maana yake ni waliookoka, waliomjua Mungu, waliozaliwa mara ya pili, waliokuwa wenye cheo, wakawatia sumu. Nyinyi mnawafuata hao, hao tunawajua hao, nyinyi mnawafuata hao, hao ni waongo, hao ni matapeli, wanaigiza giza tu, sio kweli, ni hao wanatumia nguvu za giza. Wakawatia fitina, Walipoona zile fitina zinashindwa kufeli, wakawakamata kina Paulo na Barnaba. Sukuma watoke nje ya mji kabisa. Hiyo ndiyo changamoto ambayo unaweza kukutana nayo baada ya kubarikiwa. Ukishabarikiwa, aliyekuwa rafiki anaweza akachange akawa adui. Kadri unavyokuwa juu ndivyo wanavyofikiria watu kupiga mishale zaidi. Kadri Mungu anavyokubariki, adui zako ndio wanafanya nini? Wanaongezeka. Ashukuriwe Mungu kwamba Mungu atatulinda usiku na mchana bila kusinzia wala kulala. Hatuwezi kuwaogopa wanadamu hata siku moja, eti watatuamaliza, watatuua kwa sababu tuko juu. Hiyo kitu haipo. Yeye amesema ndiyo mwanangu na kuinua na kubariki. Atakayesema hapana, ninamtabiria aanguke apotee kwa jina la Yesu. Nasema aanguke apotee kwa jina la Yesu. Si kuna watu tunaongea saizi wanasikia hii sauti, wengine wanasema huu mwaka huu hautaisha. Umeingia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Bado miezi 5. Na hakikisha nitalala makaburini, huyu mtu hataishi, atakufa. Mwingine anasema ninachimba shimo na laza mgomba, huyu atalala hataamka, na ili kaburi itakuja kumzika yeye. Mimi natamka kama nabii, chochote kibaya anachokiwaza kimgeukie mwenyewe mara 7. Kimgeukie mwenyewe mara 7. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, kaburi alilokuchimbia azikwe mwenyewe. Ajali aliyokutengenezea, hiyo ajali impate mwenyewe. Ufilisi wa biashara aliyoiandaa, biashara yako ifilisike, afilisike yeye na vizazi vyake. Brasoka palasokatahatasho iko tasarapotia. Jesus. Huyu anayesema hautazaa, ninafunga tumbo lake leo yeye asizae. Huyu anayesema watoto wako watakuwa wakufeli, hawatakuwa na mwelekeo, watakuwa kuhangaika, watakuwa kuguaugua, nasema hayo yageuke kwa wanao, yamrudie mwenyewe. Yageuke kwa wanao, yamrudie mwenyewe. Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16 mstari wa 23. Angalia mwenye cheo mwingine, mwenye sifa nyingine nzuri huyu. Kanisa la kwanza. Hizi taarifa zote ni kanisa la kwanza. Kanisa ambalo lilikuwa linatembea katika nguvu ya Mungu, ishara, miujiza na baraka. Warumi 16 mstari wa 23. Biblia inasema, Gayo mwenyeji wangu, maneno ya Paulo haya. Gayo mwenyeji wangu na wa kanisa lote pia awasalimu. Erasto wakili wa mji awasalimu, na Kwarto ndugu yetu. Sema na mimi, Erasto wakili wa mji awasalimu. Erasto nani? Nani Erasto? Wakili wa nini? Mwanasheria wa mji. Nasema mwanasheria wa serikali yuko humu kwenye record. Nimekwambia kila idara ina mtu wake. Wanasema yaani mimi mwanasheria mzima alafu niende ngoja, kuna siku hizi pua zitawekwa pamba, mdomo utawekwa pamba, watakaokusogelea watafanya hivi, alafu utajua nini kitachotokea. Hivyo tu, mimi wakili bwana, mimi mwanasheria bwana, mimi na elimu yangu bwana, advocate mzima. Hiyo sio sababu ya kufanya wewe umtukane au mdharau Mungu. Yuko Mungu ndugu zangu. Yuko Mungu wa kuogopwa na kuheshimiwa. Atasimama Erasto siku ya hukumu yako. Atasema mimi nilikuwa wakili, lakini nilikuwa na mitume hawa, nilikuwa na kina Paulo.
Nilikuwa nimezaliwa mara ya pili, nilikuwa natembea na Mungu, nilikuwa natembea na Yesu. Unasema nini ndugu? Anakuambia mimi nilikuwa wakili wa mji, nalipwa mshahara mkubwa. Wewe ulikuwa wakili wa wapi? Wakili wa nini? Hata ofisi yako huna. Nasema kwamba kujitegemea hamna. Huyu wa mji. Lakini wakili wa mji anajua kukaa na watumishi. Inafika mahali Paulo mtume anatuma salamu kanisa la Rumi, kanisa zima la Rumi, mahali ambako injili ilikuwa ni kitovu. Anawaambia na Erasto pia pamoja na watumishi wengine. Gayo, unamfahamu Gayo, anakumbukwa mpaka na mtumishi wa Mungu Yohana. Kwenye ile Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yohana anasema Gayo, kwa Gayo mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Hapa anatajwa, anasema Gayo mwenyeji wangu. Gayo alikuwa ni mtumishi aliyebarikiwa, aliyefanikiwa, lakini alikuwa karibu na watumishi wa Mungu. Alikuwa karibu na Yohana, lakini pia na Paulo. Hapa Paulo anasema, anawaandikia Rumi, anasema Gayo mwenyeji wangu awasalimu. Anataja wengine, anasema na Erasto wakili wa mji pia anawasalimia nyinyi kanisa la Rumi. Manake hawa ni members wangu hapa, tuko nao, wanamjua Mungu. Pamoja na title zao na vyeo vyao, baraka zao, mali zao, lakini wameshikamana nani? Na Mungu. Wamejua njia ya kweli ya kuiendea. Wanawasalimu. Ndugu zangu, Mungu amekusudia makubwa sana siku ya leo. Na ndio maana unayasikia yote haya. Usijali wapi tumetoka, angalia tunakoelekea. Sema amen. Sema amen. Sasa unapofanya kazi na nabii kwa uaminifu baada ya kuinuliwa, kumbuka kile ambacho nabii atakuwa anapata duniani na hata mbinguni, na wewe utapata hicho hicho. Narudia tena, baada ya kuinuliwa leo kutoka hapa na kusimama pamoja na prophet na nabii wa Bwana, kile ambacho nabii atakuwa anapata, anapewa na Mungu, atapewa na Mungu duniani na hata mbinguni, Mungu atakupa hicho hicho. Ninachoomba usizimie moyo. Sema amen. Mwambie mwenzako usizimie moyo. Kitabu cha Mathayo kinaeleza hayo. Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 40 mpaka 41. Anasema hivi, Mathayo 10 40 mpaka 41. Anasema awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Zingatia 41 sasa. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Sema na mimi, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Aha. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nani? Ya nabii. Vile ambavyo unampokea nabii, maana yake nini? Vile ambavyo nabii anasema, anaelekeza tufanye nini, tufanye nini, tumtumikie Mungu vipi, tushikamane vipi. Vile ambavyo unavyotumika na nabii kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa mali zako, uko na prophet, yale ya nabii na wewe utapata. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, atapata zawadi ya nabii, atapata kile ambacho nabii anapewa. Kwa hiyo hata kama ni mbinguni, taji nitakayopewa na wewe utapewa, utukufu nitakaopewa na wewe utapewa, baraka nitakazopewa na wewe utapewa. Zitaanzia hapa hapa. La msingi, usishikamane na wachawi na watu ambao ni wabaya, mashetani yanayomtukana Mungu. Achana nao.